Asante ndugu wanahabari. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ninaamini tuko hapa kwa sababu ya neema na rehema zake. Hatuko hapa kwa sababu tuna akili au hatupo hapa kwa sababu tuna uwezo mkubwa, ni kwa sababu rehema na neema za Mwenyezi Mungu ndizo zimetuwezesha sisi leo kuwa hapa. Ukiona mtu unamueleza hoja za msingi, anaanza kutamani shingo lako alinyonge, kukuua, hiyo ni roho ya shetani na haijaanza leo. Mkumbuke kwamba hata Yesu, watu walipojua tatizo moja la ukombozi, panapotokeza ukombozi na roho ya maangamizi huwa inanyenyuka. Kwa hiyo sisi kwetu la pekee sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake, kwa sababu ninaamini Mungu ana mpango na Tanganyika. Narudia, Mungu ana mpango na Tanganyika na anataka kurudisha neema na baraka zote za Tanganyika. Nimefanikiwa kuona waraka wa maaskofu wa Katoliki. Waraka ule una nguvu za kinabii. Waraka ule una uvuvio wa Roho Mtakatifu, na ndivyo Mungu anavyokuja kuthibitisha neno. Wale wamethibitisha hiki tunachokipigia kelele. Na usitarajie utamuona Mungu sijui amepanda gari gani anashuka Mwanjelwa au anashuka Mafiati. Mungu anapitia watu wake, anapitia balozi zake, na kanisa ni moja ya balozi za Mungu zilizoko duniani. Nimesikia kuna watu wanabisha, oh, sijui watu wanaingiza masuala ya kidini. Nataka kusema zile hoja za maaskofu zilizoko kule ndani ni hoja za kiuchumi na hoja za kijamii, sio za kidini. Hakuna sakramenti kule ndani. Wazijibu kisomi. Na waomba Watanzania, tafuteni huo waraka popote ulipo, sio wa Katoliki, ni wa Watanzania wote. Hapa tulipo hatupo mahali salama. Ukiona una serikali inafanya kampeni, inazunguka nchi nzima kudanganya wananchi wake, jua hatuko salama, hatuko salama. Na tunaomba kama kuna jitihada zinazofanyika tuambiwe ni nani na nani walihusika kuleta ili takataka hapa nchini. Kwa hiyo naomba mimi kipekee niwaombe Watanzania tuupitie ule waraka. Nimeziona hoja kama sita pale zipo, lakini bado msisite kwenda kwenye mkataba, kwa sababu kuna hoja zingine kama saba bado ziko kwenye mkataba. Kwa kuchanganya na hizo zinaweza kufika 13, 14, ambazo zote ni ukakasi wa kufa mtu. Kwa hiyo kwa sababu sheria imeweka utaratibu, usisikilize ati mambo ya nia njema. Nchi haiongozwagi kwa nia njema, nilishasema. Nchi inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Nia peleka kwenye mahusiano huko. Hakunaga nia njema kwenye kuendesha nchi. Cha ajabu mpaka leo hatujamsikia waziri mwenye dhamana amefanya hatua gani kushughulikia zile unconscionable term. Badala yake tunaona kazi aliyofanya ni kukimbiza kupeleka lile limswada la ajabu linalotaka kuhalalisha. Yaani eti kwa sababu wazinzi hawaachi uzinzi wao, basi kanisa au msikiti ubadili na kuboresha vifungu kule kwenye Biblia na Kurani kuruhusu zinaa. Kwa sababu majambazi, tumetunga sheria na majambazi hayajaisha, basi tuhalalishe ujambazi kwamba ni kazi halali. Huu ndio wenzetu wanaotuambia. Ndio maana tunasema wananchi wa Tanzania tuna wajibu kikatiba na kisheria kulinda rasilimali za nchi zetu. Ndugu zangu wa Tanganyika, lazima tulinde rasilimali zetu kwa wivu mkubwa, sio ubaguzi. Sio ubaguzi, ni akili ya kitumwa unaposhindwa kujua thamani ya rasilimali alizokupa Mungu katika eneo lako.
Na kufikiri kwamba uwepo wa thamani zile unahitaji neema ya mgeni au neema ya mtu yoyote yule kuamua usalama wake na future ya rasilimali zile. Rasilimali zile ni za taifa letu na rasilimali zile ni za Watanganyika na ziliwekwa kwenye serikali ya muungano kuzisimamia na sio kuzimiliki na kuzikabidhi kwa wageni. Hakuna kipengele chochote cha katiba utakachokisoma kwa tafsiri ya moja kwa moja au kwa tafsiri ya kuhisianisha itakayoonyesha kwamba tulidhamiria kwa namna yoyote kuipa mamlaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi mapande ya ardhi au rasilimali za Tanganyika kwa mgeni. Hakuna hicho kifungu. Kwa hiyo tunachotaka kusema, kama kuna mhaini katika taifa hili ni huyu aliyekiuka sheria inayosema kabisa permanent sovereignty on natural resources. Sovereignty ni nini? Haya, mimi ninatetea sovereignty ndo nitakuwa tena mhaini? Kwa hiyo tulichokuwa tukiomba na nachojaribu kukieleza categorically kwa Watanzania ni kwamba walitupeleka kitu kinachoitwa retreat. Wenyewe wanajua walitupeleka lock up, lakini niwahakikishie tulikuwa retreat. Walituwezesha kufunga iwe kwa hiari au kutokuwa kwa hiari. Walitupa muda wa kutafakari, na sasa tumekuja na nguvu mpya, na tunawaambia Watanganyika tukae tayari, vita yetu ni salama, ni ya kisheria, kwa sababu maandamano sio haramu, na kama kuna yoyote hayapendi akarekebishe sheria, akarekebishe kanuni, akarekebishe katiba, ili tujue sasa nchi yetu imeingia rasmi kwenye udikteta.